Huyu pamoja na kunishtaki kunipeleka wapi, lakini hana haki kwangu, kwa sababu mimi nilikuwa napambana. Umeshanielewa? Kama ni biashara nishamfungulia, nimpa biashara na vikazi vyake anavyofanya fanya, kwani si naweza kumzalishia mpaka tu vitu vyangu avichukue? Hana haki kwangu.
Kwa mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye huyo ni mke wake, yeye atadili naye mwenyewe, sio nidili naye mimi. Kila mtu anasimamia upande wake. Mimi nasimamia upande wangu na yeye asimamia upande wake.
Afu kuita mchepuko unanikosea brother. Mwandishi, naomba jaribu simama kwenye ukweli, sawa?
Kwa hiyo ni mke wa ndoa, tuite mke wa ndoa.
Mwite mke wangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Basi wewe mama nenda. Mimi na sasa hivi naangalia namna ya kukusaidia. Nitakutafutia mwanasheria kila kitu. Na kama mume wako atakuwa tayari kumaliza mambo kwa amani, maanake mnaweza mkamaliza wenyewe tu. Lakini mimi nitakusaidia, hata usijali. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo tulianza tulimuomba Mungu na hapa pia tunamaliza tunamuomba Mungu, mambo mengine yote yaendelee.
Sawa, nashukuru.
Pole kwa yote yaliyokukuta mama. Usije ukaona kama kwa sababu, yani usije ukaona kama hujapata msaada. Msaada lazima utapata. Hilo tatizo wewe hujaamua, wewe ni Mungu amekupa jaribu. Na aliheshimu jaribu la Mungu, kwa sababu mwisho wa siku Mungu anaweza akakubariki ukazaa mpaka wewe mwenyewe ukajishangaa. Sijui umeelewa mama. Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana mtazamaji wa Maabara ya Mahusiano, ni mama yetu, inaniuma kidogo, najihisi kama nimeshindwa kumsaidia, ndio maana ila tutaangalia cha kufanya. Bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan Oneseven, the top relationship content creator kutoka East Africa, Tanzania. Bana, tuko Maabara ya Mahusiano na nadhani sura mbele yako sio ngeni. Tupo na Mzee Macha, lakini tupo na naweza nikasema ni mchepuko wake, hiyo haiwezi kubadilika. Lakini nipo na Mrs. Macha, mama yetu au dada yetu ambaye ulimuona amepitia zile changamoto zote ambazo uliziona. Sasa mara baada ya mambo yote, nadhani niliahidi kwamba nitamsaidia Mrs. Macha apate haki zake, hivyo nilienda kisheria zaidi, nikamsaidia kwa sababu yeye pia hakuwa anajua sana hayo mambo, na mwisho wa siku Mungu amesaidia. Hapa tupo na mwanasheria. Mwanasheria huyu atatusaidia kuleta usuluhishi kati ya Mrs. Macha na mume wake, aidha usuluhishi wa ndoa yao au usuluhishi wa kila mtu kupata haki yake. Maabara ya Mahusiano haichagui upande, bali inakaa ule upande ambao umekosa haki. Hivyo nipo na mwanasheria ambaye nimemwalika hapa, yeye atatusaidia katika usuluhishi na utoaji wa haki. Jambo la kwanza nitampa nafasi kila mmoja hapa, kwa sababu kila mmoja ameridhia hiki kikao. Hata Mzee Macha pia ameridhia hiki kikao. Mchepuko wake pia ingawa kishingo upande ameridhia. Bila kusahau Mrs. Macha mwenyewe huyo hapa ameridhia. Mimi nimeridhia, lakini tupo na mwanasheria pale ambaye kama nilivyokuambia atatusaidia kwenye usuluhishi. Hivyo nampa nafasi kila mmoja ataeleza nini anakijua au changamoto ambayo anaijua ilitokea. Mwisho wa siku msuluhishi au mwanasheria atapata nafasi ya kutoa yake. Mrs. Macha, huyo kama nilivyokuambia ni mwanasheria wetu ambaye kwa namna moja ama nyingine atatusaidia kutoa usuluhishi na kutuelekeza zile sehemu ambazo sisi hatujui, ili mradi haki itendeke.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Unaweza ukamwelezea labda kwa ufupi changamoto ni ipi kwa ufupi, ingawa nadhani video yawezekana ameiona.
Changamoto yangu nayoiomba sasa hivi hapa tulikofikia ni mambo mengi sana nimepitia. Kwa ninachohitaji tu ni haki yangu basi.
Mzee Macha, siku ile tulimaliza vibaya, lakini nadhani mara mwisho jana mimi nao tumeongea sana na nikakuelekeza masuala mazima haya na ukaniambia hamna shida, kama ni issue ya usuluhishi nipo tayari. Mama amesema alipofikia anataka haki yake. Wewe una lipi la kusema?
Mimi bwana mwandishi, na jambo moja nataka kuzungumzia. Huyu pamoja na kunishtaki kunipeleka wapi, lakini hana haki kwangu, kwa sababu mimi nilikuwa napambana. Umeshanielewa? Kama ni biashara nishamfungulia, nimpa biashara na vikazi vyake anavyofanya fanya, kwani si naweza kumzalishia mpaka tu vitu vyangu avichukue? Hana haki kwangu.
Kwa hiyo naamini huyu mwanamke wako ambaye pia umezaa naye ana haki kwenye vitu vyako kuliko huyu ambaye umetafuta naye hivyo vitu.
Ana haki ndio. Huyu ana haki kwa sababu ana mtoto na bado ni mjamzito. Kesho kutwa tena anaitwa baba kijacho brother. Huwezi kufurahia kuhusu ile issue. Kupata
Kwa maana yake mzee Macha, pamoja na haya mambo yote ambayo yameendelea mtandaoni hivi bado hujajifunza chochote.
siwezi kujifunza kwa kupitia huyo. Nitajifunza labda kupitia mtu mwingine, lakini sio huyo. Sawa? Yeye abaki na hivyo nilivyompa. Lakini vitu vingine aniachie mimi. Bro, napambana kwa ajili sasa hivi ya familia mpya. Nashukuru sana, asante.
Sawa, tupo pia na mchepuko wake naye tutampa nafasi tumsikie. Dada, wewe kwa upande wako una lipi la kusema? Manake siku zote hizi na mambo yote yanayoendelea mtandaoni umeshindwa hata kumshauri Mr. Macha kwenye hali ya uhalisia kujua kwamba huyu ana haki pia katika vitu vyake.
Kwa mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye huyo ni mke wake, yeye atadili naye mwenyewe, sio nidili naye mimi. Kila mtu anasimamia upande wake. Mimi nasimamia upande wangu na yeye asimamia upande wake. Basi.
Sawa, wewe nani ambaye amekuleta kwenye hiki kikao?
Mume wangu ndo kanileta kwa sababu wiki ile tuliokuja kwa kuna mzozo na mwenzangu hapa akabidi akaenda mbele, tukaambiwa si tuje hapa.
Mzee, unahisi huyu mke wako au huyu mchepuko wako hiki kikao kinamhusu?
Afu kuita mchepuko unanikosea brother. Mwandishi, naomba jaribu simama kwenye ukweli, sawa?
Kwa hiyo ni mke wa ndoa, tuite mke wa ndoa.
Mwite mke wangu.
Sawa, huyu mke wako unadhani kikao kilikuwa kinamhusu?
Ya kina Musu, kwa sababu lazima ajue kila kitu. Kwa sababu tumeitwa kwa mwanasheria hapa, lazima tufike tumsikilize mwanasheria anachongoza nini nini.
Bana, nadhani umewasikia. Mzee Macha ni yule yule, hajabadilika. Mheshimiwa, karibu sana maabara ya mahusiano.
Naam. Asante sana Ivan.
Sawa. Sasa mi nadhani mengi tuliyazungumza na mama pia ulizungumza naye na Mr.
Ndiyo,
Macha pia ulizungumza naye, lakini naona Mr.
sahihi kabisa.
Macha ni yule yule, hajabadilika. Sasa nikukaribishe wewe uzungumze, lakini pia kama una cha kushauri ushauri. Karibu sana.
Okay, asante sana Ivan. Kwanza kabisa niwe muwazi ni kwamba kipindi nilikuwa nakifuatilia baada ya wewe kunipa taarifa, nikaona nikifuatilie kwanza kipindi kwa undani niweze kuangalia huu mgogoro umefikia wapi na unaendeleaje. Kiukweli nimeweza kuangalia kwa namna moja ama nyingine, kiukweli mgogoro ni mkubwa sana, na nikasema siku ya leo kama umevyonipatia hii nafasi, nitakuja kuangalia niweze kutoa ushauri wa kisheria ni kwa namna gani tunaweza kuudhibiti na kuutibu huu mgogoro. Asante. Kwanza kabisa Ivani, napenda kukupongeza. Nilikuwa naangalia kipindi chako, kuna muda fulani ulisema kwamba kila mtu yupo chini ya sheria. Upo sahihi kabisa, upo sahihi. Uliongea kama raia huru na raia ambaye unajali haki za kila mtu ambaye anapatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Upo sahihi na napenda kukumbusha hicho ulichokisema kinapatikana katika ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema kwamba equality before the law, kwamba kila mtu yuko sawa chini ya sheria, hakuna mtu ambaye inabidi awe juu ya sheria. Na hayo maneno ni mazuri sana kwa sababu yanamshauri Mzee Macha kwamba kila kitu kinaenda kwa utaratibu wa kisheria. Mzee Macha hawezi kuwa juu ya kisheria kwa yale maneno alikuwa anasema ya kwamba hakuna kitu chochote kinachopatikana, hana haki yoyote. Yale maneno si mazuri. Nilikuwa napenda kupongeza kwanza hilo hapo jambo.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ehe, lakini pia katika kupongeza naomba tena nikukosoe. Nilikuwa nasikia kipindi nasema kwamba mnaongelea mirathi. Hapana, hii issue ambayo inaongelea hapa haiitwi mirathi. Yaani hapa leo, siku ya leo, huu mgogoro hauhusiani na mirathi. Kisheria ukiongelea mirathi ni ule utaratibu wa mgawanyo wa mali baada ya mtu kufariki. Sasa Mzee Macha bado yuko hai, kwa hiyo hili jambo linaloendelea hapa sio mirathi. Naomba niwatoe hilo wazo kwanza, sawa? Hichi ambacho leo kinaongelewa hapa, huu ni mgogoro wa ndoa, ambao mgogoro huu wa ndoa ndio tunaenda kuuchambua ni kwa namna gani ya kwenda kuudhibiti, sawa? Kwa hiyo hapo toeni kwanza ile wazo la kusema huu ni utaratibu wa mirathi, sawa? Okay, asanteni, si ndivyo? Naomba sasa tuendelee. Kwanza kabisa Ivan, kama utaniruhusu kwa hichi ninachoenda kukisema, kwanza naomba tuweze kuelewa.
Ndio, ndio.
Mama, wewe hivi unajua kama hii ndoa kati ya wewe na Mzee Macha bado ni halali ndoa yenu? Yaani hii bado ni halali. Naomba wewe kwa sababu wewe ndio mke halali wa Mzee Macha, naomba ukae hapa.
Mama, na wewe naomba ukae hapo. Ivan, najua unajiuliza ni kwa sababu gani nimefanya hichi kitendo, si ndio?
Na majibu kwa sababu hawa ni bado wanandoa. Ndio.
Ndio, nimefanya hichi kitendo kwa kutumia nguvu ambayo inapatikana katika kifungu namba 9 cha sheria ya ndoa. Leo hapa nimekuja na sheria ya ndoa hii hapa, sawa? Ambayo hii sheria ni sura namba 29 imetungwa na Bunge la Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, sawa? Hii sheria kifungu namba 9 inatoa maana ya neno ndoa. Sawa? Maana ya neno ndoa ni muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke wakiwa na ridhaa wote wawili, ridhaa huru ya kuweza kuishi milele. Unaelewa maana ya kuishi milele? Sawa? Inabidi wawe mwanaume na mwanamke wenye nia ya kuishi milele. Ndoa sio kitu cha leo kesho tuweze kuachana. Sawa? Kwa hiyo lakini kuna namna moja ambapo huwa inafika ndoa inafika, tunasema ule msemo wa ndoa kufika milele unafika tamati. Ndoa haiendi mpaka milele, inaishia katikati. Vitu hivyo ni vikuu vitatu. Cha kwanza kabisa ukiangalia katika kifungu namba 12 cha sheria hii ya ndoa kinasema ya kwamba kifo cha mmoja wa wanandoa kinaweza kikasababisha ndoa kuvunjika. Sawa? Lakini pia kitu namba 2 ni hukumu ya mahakama ambayo inathibitisha kwamba ile ndoa ilikuwa sio halali, inaweza ikafanya ndoa kuvunjika. Lakini cha tatu na cha msingi ambacho siku ya leo tupo hapa kwenda kukichambua ni kitu namba 3 ambacho kinaitwa talaka. Sawa? Ili ndoa ivunjike inabidi kuwe na talaka. Hauwezi kuvunja ndoa kama hakuna talaka. Kwa hiyo hichi ambacho kilikuwa kinafanyika hapa ni kinyume na sheria ya kusema kwamba huyu ni mke wakati bado kuna ndoa halali kati ya wewe na huyu mama. Kwa hiyo hii mpaka sasa hivi ni ndoa halali, haijavunjika. Na ninapenda kukumbusha mwenye nguvu ya kutoa talaka katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ni mahakama tu, Ivan. Sawa? Mahakama ndio yenye wajibu na yenye nguvu ya kutoa talaka, tena haswa katika hizi ndoa za watu katika dini ya Kikristo. Wenye nguvu ya kutoa talaka ni mahakama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nyie mna ndoa halali, hakuna talaka ambayo imetoka. Naomba hilo jambo ulielewe. Kwa kusema hapo, pia ninapenda kuanza kushauri mmoja baada ya mwingine. Nadhani hapo tayari mshafahamu kama ndoa ipo, nini maana ya ndoa na ndoa ni halali, si ndivyo? Ivan, tupo sawa?
Tuko sawa mheshimiwa.
Naomba ukae kwa makini sana ndugu yangu na uweze kunisikiliza, maanake huu ni uchambuzi wa kisheria. Nikianza kukushauri mama, wewe ulikuwa unasema unahitaji haki zako, si ndivyo? Ushauri ninaokupatia sasa, unahitaji haki zako. Kwanza kabisa toa lile wazo la kusema ulikuwa unataka mirathi, hautaki mirathi. Jambo ambalo unalitaka wewe ni talaka, si ndio? Haki ambayo unaitaka. Sawa, nitakupatia utaratibu wa namna gani talaka inaweza ikapatikana, si ndivyo? Okay. Cha kwanza kabisa, haki yako ambayo unayo mama, kwa hichi kipindi ambacho imefikia, tunasema ndoa imeshafika katika kipindi ambacho ni kipindi cha tamati, kipindi ambacho ni ngumu sana kuirejesha hii ndoa. Nilikuwa ninaangalia ni mgogoro ambao umefika katika asilimia kubwa, sawa. Sasa na ili talaka itolewe, tunaangalia kifungu namba 99 cha sheria ya ndoa kinasema hivi: ili kutolewa kwa talaka inabidi mahakama ijiridhishe kwamba hiyo ndoa haiwezi kurekebishika tena. Je, una uhakika hii ndoa mama haiwezi kurekebishika tena?
Naona haiwezekani tena.
Haiwezekani kutoka moyoni, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay, sasa ushauri ninaokupatia mwingine, ukiangalia kifungu cha 104 cha sheria hii ya ndoa kinasema ya kwamba ili mahakama pia waweze kutoa talaka inabidi kuna kitu kimoja cha ulazima kipatikane, sawa? Ni cheti kutoka mahakama ya usuluhishi ya ndoa. Hiyo ndio njia rahisi ya wewe kwenda kusikilizwa kesi yako ya kwenda ukienda kufungua kesi ya talaka inabidi kwanza tupate cheti cha usuluhishi katika bodi ya usuluhishi ya ndoa. Kuna bodi za usuluhishi za ndoa ambazo zipo, sawa, ambazo ndoa ikifikia katika mgogoro kama huu inabidi kwanza tupeleke hii kesi katika zile bodi za usuluhishi, ambapo zile bodi zikijiridhisha kwamba hii ndoa haiwezi kurejea tena, ndio zenyewe zitakupatia cheti, na hichi cheti ndio kitatusaidia kwenda sisi kufungua kesi ya kuomba talaka mahakamani, sawa. Kwa hiyo hapo, ili tusiweze kusumbuka mahakamani, inabidi twende tukatafute cheti cha usuluhishi katika bodi ya usuluhishi ya ndoa. Unanielewa mama?
Ivan, tupo sawa?
Tuko pamoja mheshimiwa.
Ndio. Lakini pia jambo lingine ambalo ni haki yako ambayo unayo ni baada ya talaka kutolewa ni kwenda kufungua kesi ya mgawanyo wa mali. Sawa? Katika kisheria kuna jambo moja linaitwa matrimonial property. Matrimonial property kwa Kiswahili fasaha ni mali zilizopatikana katika kipindi cha wanandoa. Yaani katika kile kipindi chenu ambapo mpo katika ndoa, zile mali zote ambazo zilipatikana zile tunaziita ni mali ambazo zimepatikana ndani ya ndoa, na siku ya kuja kuachana inabidi muweze kuzigawana kwa haki na usawa. Na hicho kitu kinapatikana katika kifungu 114 cha sheria ya ndoa. Sawa? Kwa hiyo sasa hapa haki yako nyingine ambayo unabidi uifahamu ni kuweza kupata mali ambayo uliipata katika nini kipindi cha ndoa. Lakini jambo lingine, haki yako ambayo pia ulikuwa uifahamu, baada ya ndoa kuvunjika inabidi upate haki ya matunzo na kupatiwa matumizi mpaka pale utakapokuja kuolewa na mwanaume mwingine. Leo mzee Masha si anaonyesha dalili za kutaka kukuacha, hakutaki tena, si ndivyo? Inabidi talaka itakapotolewa abaki anakuhudumia, anakupatia matumizi na huduma zote mpaka pale utakapokuja kuolewa na mwanaume mwingine. Huo ndio wajibu wa sheria na unapatikana katika vifungu vya sheria. Sawa? Ukiangalia sheria hii hapa ya ndoa, nitakupatia photocopy uende ukae nyumbani na uweze kusoma ili uwe unapata uelewa kidogo kidogo. Asante. Ivan, kwa mama, huu ndio ushauri mkubwa ambao nimeweza kumpatia. Kwa kifupi nimemwambia inabidi tupatikane talaka. Talaka lazima tupate cheti katika bodi ya usuluhisho wa ndoa. Lakini pia haki yake nyingine ni katika mgawanyo wa mali, ana haki ya kuweza kupata mali. Lakini pia jambo lingine ni katika matumizi baada ya talaka, inabidi aendelee kuhudumiwa. Mzee Masha una wajibu wa kumhudumia mpaka pale atakapokuja kuolewa na mwanaume mwingine.
Mzee Macha, umemwelewa mwanasheria?
Mwanasheria nimemsikiliza.
Kwanza ile ambayo amesema hapo kwa huyo mama, majukumu ambayo anakuitaka wewe ufanye, upo tayari?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.